Vipi mama, kulikoni? Maana simu yako imenishtua kweli. Kuna habari gani?
Pole mwanangu, lakini pia naomba samahani kwa usumbufu. Kai, kuna taarifa nimezipokea Zatiti ametoweka nyumbani na hajulikani alipo.
Yeah, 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 yeah.
Sasa nachelea nisije nikasikia habari mbaya, kwa sababu ile simu ambayo nilizungumza naye na ikaonyesha kwamba nimemlaumu, asije akawa amelibeba hilo akafanya maamuzi tofauti. Hii inanipa sintofahamu. Moyo unaniuma sana, afu nimekuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana kwa hii taarifa nilopata. Sijui nini kitakwenda kutokea.
Ah, mama, usijilaumu kwenye hilo. Sasa kama itakuwa ameondoka nyumbani, atakuwa ameenda wapi?
Kai, na ndio maana nimekuita. Yaani akili yangu kwa haraka haraka imewaza kwamba huenda akaja kwa yule mwanaume wake wa zamani, kwa kuhisi kwamba yeye anaweza akawa amehusika na hili tukio la kutekwa kwa mtoto. Hicho ndio kitu ambacho nimekifikiria kwa haraka. Hivyo nakuomba ujaribu kufanya uchunguzi wa haraka sana kujua kama itakuwa ni hivyo. Kiukweli napata wasiwasi sana, alafu nakosa amani. Najiuliza hata huyo dada yake akijua kwamba nilizungumza naye Zatiti na kuzungumza naye swala lile la kumlaumu, atanielewaje? Au jamii itanichukuliaje kama kuna kitu kibaya kitatokea kutokana na mimi? Najiona nitakuwa mama ambaye sifai tena.
Hapana mama, kwenye hilo siwezi kukuunga mkono. Sidhani kama Zatiti anaweza kupata uthubutu wa kurudi kwa mwanaume wake wa zamani. Ila kwa upande wangu mi nadhani itakuwa tu ameenda sehemu kupunga upepo, kujiliwaza, kwa sababu anapitia wakati mgumu sana kwa muda huu.
Kai, unazungumzia kujiliwaza na kupunga upepo. Sasa kwa nini aache simu nyumbani?
Mi nadhani hiyo hiyo simu tumemfanya aondoke nyumbani, kwa sababu kwa wakati huu lazima simu yake ite sana. Kuna ndugu, jamaa, marafiki watakuwa wanamtafuta kumjulia hali. Kwa hiyo kwa upande wake jambo la busara nadhani kaona ndo kujitenga, ila usiwe na fikra potofu mama, kila kitu kitakaa sawa.
Kai, unajaribu sana kunipa moyo mwanangu. Nakushukuru sana kwenye hilo. Lakini nahofia kama nitasikia taarifa mbaya, sijui nitazipokeaje. Sitamani kusikia kitu kibaya chochote kimemtokea Zatiti. Mungu na amlinde tu.
Kuwa na amani mamangu, hizi ni changamoto tu, na siku zote matatizo tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo mimi na imani atapita tu. Ila ukiachana na yote na taarifa njema, wale vijana niliwapa jukumu la kumtafuta mtoto bado wanapambania hilo swala, na mimi na imani hawatotuangusha kwa sababu niliwaahidi kitita kikubwa cha pesa. Kwa hiyo trust me, wataifanya kazi yao ipasavyo.
Tuombe Mungu mwanangu.
Pole sana mamangu, shusha pressure. Hapa nitakuwa nimempa tu mamangu matumaini, ila nahisi Zatiti atakuwa amechukua maamuzi magumu kweli. E Mungu, naomba lisitokee hili ninaloliwaza.
Naomba Mungu kitu kibaya kisitokee.
Mama Zatiti, mke wangu, nini unafanya sasa?
Muda mrefu umetoka ndani, umekuja msalani, lakini tambua saizi ni usiku mkubwa mke wangu. Umetoka msalani umeduaa hapa, huoni kama unatafuta hatarishi mke wangu?
Hivi unajua usiku wa saa ngapi?
Mimi nikuulize wewe,
Zatiti hajarudi. Unajua amelala wapi? Eh? Yuko katika hali gani huko alipo mume wangu? Mimi nawezaje kupata usingizi kitandani? Nawezaje? Eh? Mimi siwezi kulala mume wangu, siwezi kulala. Namwaza mwanangu Zatiti jamani.
mke wangu, unahisi mimi mzee Mkoroni sina uchungu na binti yangu Zatiti? Eh? Na kuomba mke wangu, hebu twende tukalale mpaka asubuhi. Mwenyezi Mungu akijalia, tutakaa tuzungumze, tuone tunaanzia wapi juu ya hili. Twende tukalale mke wangu.
Hata usingizi mwenzako sina, wewe nenda tu mimi niache mume wangu.
Sasa utalala hapa, utakesha hapa mke wangu kweli? Hivi unanitafutia matatizo gani mimi? La Zatiti sijajua mpaka sasa hivi mimi nitakuwa mtu wa aina gani. Leo na wewe itakalo kukuta hapa, je? Unataka mimi niwe nani? Naomba twende tukalale mke wangu tafadhali. Twende tukalale.
Mzee Mkoloni! Mzee Mkoloni!
Naam, naam. Kijana vipi? Kuna nini?
Zatiti mwanao.
Zatiti? Zatiti amefanya nini? Si useme kijana Zatiti kafanya. Umemwona wapi Zatiti?
Zatiti, Zatiti. Zatiti amefariki.
Inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo. Inaniumiza. Hatima, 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 hatima.
Pweza, kwa hatua iliyofikia ndugu yangu, ndoa yangu iko matatani. Na kinachofanya mimi ndoa yangu iwe matatani ni mtoto wako. Nilipokustiri Pweza panatosha. Yaani mpaka sasa hivi sina amani na mume wangu. Usiku wa jana mimi sijalala ndugu yangu. Hebu kwanza mchukue mtoto wako ili mimi niwe na amani mwenzio. Nakuomba ndugu yangu.
Nimekuelewa Dasubira. Sema nini? Naomba nivumilie siku mbili tatu, maana kuna sister yangu nimempigia simu kutoka kijijini aje baadaye kunistandia huyo mtoto. Ah, unavyoniambia leo hii nje kumchukua mtoto, unachanganya kweli sister yani.
Pweza, siku mbili tena. Ina maana nilivyokusaidia vyote ndugu yangu bado mimi siwezi. Hivi unajua sina amani? Unaelewa neno amani? Mume wangu amekasirika vibaya mno. Hebu jiulize ungekuwa ndo wewe. Mbona nimekusaidia sana Pweza jamani? Eh? Ilipofikia sasa hivi baba, fanya unavyojua. Mtoto wako uje kumchukua. Sisi tumeelewana.
Da, nimekuelewa sister. Sema huyo mumeo ungemuelekeza kila kitu mikabala angeelewa tu, huyo mtoto wa kiume.
Wewe umjui. Tena umjui hata kidogo. Hivi unamjua vizuri wewe? Hataki kusikia wala kuelewa. Yaani hey, ndugu yangu, uje tu mchukue mtoto wako, mimi siwezi. Siwezi baba.
Pweza, kuna nini kinaendelea na mke wangu?
Hapana brother, tunazungumza mambo ya amani.
Sikiliza, mara ngapi nishakwambia kuhusu habari za huyo jamaa?
Najua mume wangu, lakini sijaja kwa ubaya na.
Sawa, kuna nini kinaendelea hapa? Pweza wewe, nilivyokuonya, nilivyokuambia, ukutaka kunielewa, si ndio?
Hapana brother, mimi sitembei na mkeo.
Wewe unajua gharama ambazo mimi nazitumia kwa mke wangu? Sikiliza Pweza. Leo mimi nakubeba na kupeleka serikali za mitaa. Wewe si hutaki kuelewa. Nimeshakwambia mara kibao, wewe si hutaki kuelewa.
Jamani.
Oya, oya, brother.
Kausha wewe!
Brother, sikiliza.
Oya, kausha.
Sikiliza. Kwani waungwana, sikiliza. Pweza, hebu tulia.
Wewe unajua thamani ya mke wangu wewe?
Subiri, subiri brother. Brother, tulia.
Sasa tumeliacha mama. Inaumiza, inauma, inauma. Inauma, nitafanya nini, nitafanya nini? Buzule, buzule. Inauma jamani. Ndugu zangu nioneni huruma, wana kijiji limenipata. Buzule inaniuma ndugu yangu. Buzule nisaidie, Buzule nifanye nini?
Brother, nakuomba. Hebu naomba tuongee. Brother, nini shida eh? Mbona mtu mwenye kujiheshimu sana brother eh? Sisi ni wanaume katika huu ulimwengu, watoto wa kiume uwaga hakuna kitu anachoweza kuongea akashindwa kuelewana. Lazima tutaelewana tu. Hebu tulia brother.
Wewe unajua ugomvi wangu mimi na huyu? Huyu amemleta mtoto nyumbani kwangu.
Sawa brother, ndiyo, lakini kama nilivyokuambia hapo awali, si ni wanaume. Tukitulia na kuzungumza haya, na imani tu kila kitu kitaenda sawa. Tafadhali punguza jaziba zako na kuomba.
Nenda kaliangalia kinda lako linalia nyumbani.
Weza nisikilizie.
Watoto kama hawa sisi tunakanda kwanza ili tuwaonyeshe. Si wenyewe namba vile vile.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Halo Mama Tasha.
Naam.
Habari za huko mjini?
Nzuri. Haya, mmefikia wapi na huyo mwanampotevu?
Huku sio salama. Nasikitika kukupa taarifa hii. Zatiti hatupo naye duniani.
Eh? Unasemaje we baba?
Mwile, hata siku moja hakuna mtu anaweza kusingizia mtu kufariki.
Naomba ipokee taarifa kama ilivyo Mwile. Ila nakuomba, binti yangu Warda namfahamu vizuri.
Mungu wewe, mbona mitihani yote inakuja kwangu? Nimekosea wapi Mungu? Kwa nini? Kwa nini jamani? Nimekosea wapi Mungu wewe?
Pweza, nisikilize kwa makini mwanangu. Mimi sitaki unifiche jambo lolote. Nimesikia kila kitu kwa masikio yangu. Kwa hiyo nataka unichane kinaga ubaga na mimi nichanike. Na wewe unajua kabisa mimi ndo mwanao wa faida mwanangu. Kuna mambo kibao mimi nawe tushazikana, ya kufa na kufaana.
Sikia mwanangu, namuona yule Chituntu. Yule Chituntu mi familia yangu, mimi yule mwanangu na yule mtoto ni mtoto wa shida.
Kujua kama kanitafutia matatizo.
Purchase your tracks today.
Chituntu mwanao na unasema ni mtoto wa shida. Wewe ulimpataje pataje sasa?
Sikiliza mwanangu, nilimshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, shida ilikuwa namtupa yule mtoto.
Kukicha munani haziishi tafarani. Kila
Hasa kama baba, siwezi kumwacha familia yangu inateketea afu inadhalilika pale. Inabidi nimsindie yule mtoto niishi naye.
Yeah.
Na ndani ya ndoa wivu, wivu, wivu mbaya. Ndoa nyingi za nyezi zinakufa mambo ya wivu, na wengine wanauana. Kwa hiyo na wivu usizidi. Wana wivu lakini kidogo, sio ya kuzidi. Alafu na lingine la muhimu sana, uaminifu. Kila mtu amwamini mwenzake. Tai umwamini Sulu na Sulu umwamini Tai. Sio ya kufikiria tu, ya kudhania tu, amechepuka. Unapendeta mawasiwasi yenyewe na shetani mwenyewe anaongeza ya kwake. Kwa hiyo inakuwa moto unalipuka ndani ya nyumba, amani inapotea. Kwa hiyo nawaomba furaha yenyewe iendelee kuishi.
Farida, tumekuelewa.
Asante sana bibi kwa ushauri wako, na sisi sote tumekusikiliza na tumekuelewa, na tunakuahidi kwa tutazingatia yote uliyotuambia. Sorry. Halo.
Vipi?
Asante. Kuna nini?
Yenye si mbaya.
Zatiti amefariki dunia.
Na uzuri hapa kijijini kwetu hakuna taarifa yote. Hata kule stendi nimeuliza kama watu wamemuona hapa akisubiri gari, hajaonekana. Na sasa ile mizimu yako hapa ndio ifanye kazi.
Ifanye kazi. Mwanangu namtaka.
Mimi ninachotaka mwanangu aje hapa. Nenda kavae matambara yako huko uende ukawaulize Zatiti yuko wapi? Kwa sababu kama walienda kukwambia habari za mtoto, uniambie na habari za nani, ambia sasa vitu hivyo haviendi hivyo kama unavyotaka wewe.
Na ili wakwambie. Ah, nenda bwana, usinisumbue.
Nenda bana, mimi ninachotaka kaongee na mizimu yako. Ongea na mizimu yako iniambie mwanangu yuko wapi. Mimi ninachofikiri hapa, ngoja tupige simu tuulize. Inawezekana huyu karudi kule. Unaambia hilo nakataa. Yaani mtu atoke mjini kwa akili yake mwenyewe ashinikiza aletwe huku. Akae huku ghafla tu aamue tena kurudi mjini kwa lipi? Naambia sasa subiri nipige simu huko niwaambie. Wewe unavyotaka kuruka roho tunawatisha watu ili jua bado halijachwa.
Sawa bwana.
Unachukua simu unapiga sawa. Bro utamchezesha kwenye hizo nani, mpe dialogue za simu sasa. Alivyoongea kule.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.